Labithina fiha ahkaba.
Wito huo umetolewa na akina mama wa kuhifadhi Qurani wa Jumuiya ya Kuhifadhi Qurani ya kina mama wa Fuoni katika mashindano ya kuhifadhi Qurani yaliyofanyika katika ukumbi wa Shantimba Mombasa. Wamesema ni vyema wanawake kuwa na utaratibu huo sambamba na kufanya mambo atakayompendeza Mwenyezi Mungu. Aidha, wamewasisitiza wanawake wenzao kutenga muda wa kujiunga na madrasa ya dini ya Kiislamu, kwani yapo mambo mengi ya kujielimisha kwa waumini katika maisha yao ya kila siku.
Na nawahimiza Waislamu wenzangu tulivyokuwa zamani tulivyokuwa na sasa tofauti. Zamani tulikuwa tunasoma lakini hatujui, tunasoma tu kama ndege. Sasa alhamdulillah walimu wanatufundisha, na tangu kuingia humu nimepata changamoto sana. Naweza kusoma mimi nikiwa na shida yoyote ile.
So haya kwa kweli ni mazuri, kwa sababu tulipokuwa wadogo tulikuwa tunajisomea tu, tukisha kusoma basi hatujui lolote jengine. Lakini sasa na hili zoezi liko kwa watoto tu, wanahifadhisha Qur'ani watoto, wanajua watoto mpaka watu wazima na kuwa na hifadhi yao. Lakini sasa si watu wazima tulikuwa hatukuhifadhi tokea udogo, tulikuwa hatuna chochote. Kwa hivyo tumeunda jumuiya hii ili na sisi wenyewe watu wazima tujikumbushe kusoma Qur'ani.
Mwakilishi wa Jumuiya ya Kuhifadhi Qurani ya kina mama wa Fuoni, Bibi Mtumwa Salum Hamisi, amesema tafsiri ya Qurani itamsaidia na kumpa mwongozo Muislamu katika kujua mambo ya msingi yanayopaswa kuyatekeleza.
Ikesha wakati wa kutoka roho alohifadhi Qur'ani basi atapata unafuu wa kutolewa roho, na pia wakati wa kupita katika sirati atapata wepesi wa kupita katika sirati. Lakini Qur'ani ile ile itakuja kwa umbo la binadamu katika kaburi, ikwambie mie ndo ile Qur'ani ulonsoma katika dunia na ukanifanyia kazi, leo nitakuwa mwenzio.
Mashindano hayo ya tafsiri Qur'an yamewashirikisha wanawake na kutolewa kwa zawadi kwa washindi. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.